Yo bana, comment ça va? Assalamu alaikum, comment estás amigo? Ni hao huko ni kutokea China. So ni salamu nyingi ambazo zinawakutanisha watu tofauti tofauti, almost kama mataifa saba hivi ya. Na hizo ni salamu ambazo tumeweza kuzisikia kwenye ngoma ya kwake Diamond Platnumz, ngoma ambayo inaitwa Komasava, moja ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana kwa mwaka huu 2024 kwenye kichwa au kwenye lebo kwenye jiji bana, kwenye hii nchi ya industry ya music kutokea hapa Tanzania, huwezi kuiacha Komasava, ngoma ambayo ilipikwa jikoni na moja ya maproducer ambao wanafanya vizuri sana Tanzania, yanaitwa Estukizi Zombie, aliweza kupiga hiyo ngoma ya Komasava. Lakini humo ndani bana, kulikuwa kuna wasanii kutokea South Africa kama Chile na wengineo kibao ambao waliweza kushiriki katika hiyo ngoma bana. Harrison bana, as you know, always amekuwa akiperform vizuri sana na collaboration zake na Diamond Platnumz zinakuwa zinabamba kila siku ambayo ilikuwa inaitwa leo bana. Lakini bana, ukitaja wasanii ambao wanafanya vizuri kutokea hapa Tanzania hauwezi kuacha kumtaja mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa sababu ni nikwambie tu kusema na kweli, amekuwa ni mtu ambaye anahitaji pongezi, mtu ambaye amekuwa anahitaji shout out sana, mtu ambaye anahitaji extra mile. Yeah bana, extra mile to think out of the box, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anayopambania sana mziki wa Tanzania, mtu ambaye anayewakilisha vyema bendera ya Tanzania inapokuwa nje ya Tanzania kwa kuweza kushirikiana na wasanii wakubwa sana ambao wamekuwa wenye impact katika game na ambao kidogo ukiangalia hata namba zao zinakimbiza sana huko kwenye platform yote bana, nazungumzia YouTube, Spotify, Audiomack na kila kona ambako wasanii hao wamekuwa wakiachia hits zao zinakuwa zinaenda mbali. So bwana Diamond Platnumz ameendelea kuwafuata huko huko walipo kuweza kupiga nayo collaboration na kuweza kuhakikisha kwamba mwaka huu unakuwa poa sana. Bana, kama nilivyokuambia before bana, Komasava ni moja ya ngoma ambayo imeweza kufanya vizuri sana. By the way, it was done kwa mara ya kwanza, lakini ikaja kufanyiwa remix na msanii kutokea Marekani anaitwa Jason Derulo. Hapo ndio iliweza kuachiwa na official audio bana. Hiyo video tayari ina views milioni 100, nikiwa namaanisha watazamaji milioni 100 mpaka sasa hizi kwenye mtandao wa YouTube plus kabisa, kwa sababu ya ukubwa wa ngoma hiyo. Lakini bana Diamond Platnumz yuko kwenye relation na moja ya female artist ambaye anafanya vizuri sana kutokea hapa Tanzania, anaitwa Zuhura Osman Sudi, ukipenda zaidi mwite Zuchu, kipenzi cha watu wa kutokea hapa Tanzania. Wamekuwa wakifurahia hits zake all the way kila siku ambayo inakuwa inaitolewa. Ngoma yake ya saizi ambayo yuko na track yake ambayo ameweza kuachia, ngoma inaitwa Antena. Zuchu amekuwa na style fulani ya kuachia mapiano ambayo yanadansika, wale club benga wanaelewa nini ambacho huwa nakimaanisha hapa. Utakumbuka ngoma kama Siji ambayo alishirikiana au aliimba na msanii anaitwa Bwana Tosi, lakini tukaja kukumbuka ngoma nyingine inaitwa Chapati, ni moja hits ambazo zinafanya vizuri sana kwenye club benga. So this time around amerudi tena na ngoma inaitwa Antena, so ni moja hit ambayo inafanya vizuri sana, so shout out kwa official Zuchu. Lakini pia before Antena tuliweza kumuona kwenye collaboration na Chibaba, yeye anaitwa Whozu, ngoma inaitwa Attention. So unaweza kuona kwamba mwendelezo wa official Zuchu kwenye kuachia hits zake anakuwa noma sana, na ukija kumzingatia anakuwa anaua sana ukimwachia verse ya pili. Tuliona kwenye Bam Bam alipokuwa na D Voice bana Jini alikuachia ile verse yake, ni moja hits ambayo ile verse ambayo ilikuwa inafanywa challenge sana huko TikTok, na hata ukipita saa hizi kwenye majukwaa huko ma platform ya TikTok, ile verse ya kwake official Zuchu na trend sana. Ni moja ya female artist ambaye ana date na mtu mzima kutoka hapa Tanzania, Diamond Platnumz. By the way, Diamond Platnumz tayari na watoto kama wanne, Dylan na wengineo kibao, ambao mmoja yupo South Africa, mmoja mtoto kutokea kwa Zari, kutokea kwa Hamisa Mobetto, kutokea kwa Tanasha. So guys doing well. Ukija kwenye mziki ndio amekuwa tayari ameutengeneza mziki wa Tanzania ukisha kwamba unafika mbali zaidi, na hilo linathibitishwa kwa kuachia hits mbalimbali kadri siku zinavyokuwa zinasogea. Wenyewe wanasema ukiachia na ukiweka hela nyingi basi ndivyo unavyovuna pesa zaidi. So Huwezi kuniambia ukaweka kitu kidogo ukategemea upata kikubwa, haiwezi kutokea. Ni kitu ambacho kina happen kwenye muziki sasa hivi. This time around muziki umekuwa biashara, so Diamond Platnumz hilo analielewa zaidi, na mtu amekuwa anapambania sana muziki wake, show zake yeye ni always, always, yani huwezi leo unaweza kumkuta yupo bwana Mbeya, lakini kesho unaweza kumkuta zake yupo Sudan. Yani by the way ana fly kila siku kwenda kufanya mashow mbalimbali nje ya Tanzania. So ifike time bwana Diamond Platnumz afikiriwe kwa mara ya pili, kwa sababu muziki wa Tanzania upo mabegani kwake. Na ukiangalia hata baadhi ya wasanii ngoma zao zimeenda mbali zaidi kutokana na uwepo wa Diamond Platnumz. Yaani kuna wasanii ambao ngoma zao zina views nyingi kuliko zile ambazo wamefanya wenyewe au wamefanya na watu wengine. Kwa mfano ukimtaja msanii kama Harmonize, ngoma yake inaitwa Kwangwaru ina views plus milioni 100 plus ambayo alifanyaga na Diamond Platnumz. Lakini tutamwona Juma Jux ngoma yake inaitwa Enjoy nayo ina milioni 100 plus. Lakini ukamwona Ayope remix ambayo ilipigwa na Innoss'B yupo Diamond Platnumz ina 100 plus. Ukija kumwangalia Diamond Platnumz peke yake ngoma kama Nana ina views milioni 100. So he guy himself anajiweza yeye mwenyewe, yani ukifanya naye ngoma zinaenda mbali zaidi, licha kwamba hazifiki milioni 100, lakini zingine ndo zina views nyingi sana ambazo wengi wao wamekuwa wakiziona kama ni ngoma ambazo tayari zina views nyingi sana, kwa sababu nguvu na promotion ya Diamond Platnumz alikufikia is too heavy, yani ukifanya naye kitu chochote basi hakikisha ngoma hiyo inakuwa inaenda mbali zaidi. So mtu mzima ifike time lazima aheshimiwe kama ilivyokuwa tunapozungumzia kule Ureno, Cristiano Ronaldo tayari bana sarafu yake ipo kwenye sarafu yake inatumika, picha yake inatumika kwenye sarafu ya Ureno. So hii ni heshima ambayo nchi kama nchi imeamua kumpatia mtu mzima. So inawezekana pia kwa Tanzania tuheshimu na kile kitu ambacho ameshakifanya Diamond Platnumz, ameshanyakua matuzo kibao, na kiangalia hata juzi imefanyika tuzo za TMA, Tanzania Music Award, tayari ameshaondoka na tuzo kama tano, tuzo ya msanii bora wa kiume, tuzo msanii mchezaji bora, dansa bora, mchezaji bora, yani inamaanisha kwamba akiwa jukwaani the best performance amechukua tano. So unaweza kuona mtu mzima hapa Tanzania tayari mipaka yake imeshaanza kufunguliwa kitambo, lakini pia tayari Diamond Platnumz amepeleka ngoma yake ya Komasava katika kwenye tuzo za Grammy. So it's our responsibility to participate and to make sure Diamond Platnumz is going to receive always what we want and make Tanzania respected as days gone, because the guy is very heavy. The guy is very energetic to perform, energetic to do anything so as Tanzania become the first in everything. So hii hapa ni Gossip Trending Media. Kama ndo mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe. Naitwa Chris JR kutokea hapa hapa G8M.